Hello, shalom. Nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana huyu rais wa taifa la Marekani, Mheshimiwa Donald Trump, kwa kuifanya White House iwe sehemu ya Mungu anayeabudiwa katika roho na kweli. Maana amechukua hatua nzuri sana ya kuchukua eneo fulani mle ndani ya White House ya chumba, whether chumba au nini, lakini na kukifanya sehemu maalum kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya sala, kwa ajili ya maombi. Hii ni hatua ya kumuinua Mungu katika taifa la Marekani. Inaonyesha kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limesahaulika kwa wengi watangulizi wake. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza sana huyu mheshimiwa. Lakini pia nampongeza kwa kuchukua hatua pia nyingine nzuri ya kutamka waziwazi kwamba atakuwa tayari kulinda Ukristo, kupigania Ukristo. Maana yake ni nini? Ametamka waziwazi kwamba atakuwa against, atakuwa kinyume na wale antichrist, atakuwa kinyume na wale wanaopinga Ukristo, atakuwa kinyume. Ametamka waziwazi mwenyewe kwamba atakuwa kinyume na wale wanaopinga Ukristo. Hili jambo ni jambo la kumtukuza Mungu sana. Kwa mtu mwenye uelewa utatambua kwamba Ukristo ulikuwa katika vita kubwa. Si kwamba vita imeisha anyway, inawezekana sasa vita ikapamba moto zaidi, lakini kwa hii hatua aliyoifanya na anayoifanya inamuinua Mungu na Mungu ataingilia kati. Tumwombee huyu mheshimiwa. Hapa nyuma nimesema kwamba ndani yake kuna chembe ya kimungu, kuna wito wa kimungu, kuna moto wa kimungu, kuna uamsho mkubwa kwa habari za kimungu. Si kwa niaba yake tu, kwa ajili ya kila mtu anayetaja jina la Kristo. Ndiyo, Mungu anajitetea mwenyewe, lakini pia Mungu anawatumia watu wake kama hawa akina Donald Trump. Kwa anapotamka hivi, anaposema hivi, maana yake neno hilo ni la kidunia, ni la kidunia. Na ndio maana hata mambo haya ya shoga na sagaji na nini vilikuwa vinaibuka sana kuanzia kule kwao, kwa sababu ya watangulizi wa kuwahi kutamka maneno kama haya ya mheshimiwa anayetamka. Unaona? Neno la Mungu linasema kwamba wenye haki atawalapo taifa hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Tumwombee huyu Bwana. Shalom. Mungu awabariki sana. Amen.